Mambo vipi kaka?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Safi, hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru sana na nyinyi pia, hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Sawa sawa, mchezo wa leo umeweza kuibuka kwa goli 5-0. Kiujumla mchezo uko unaona ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mzuri, nadhani Simba amekuja kwa ajili ya kutafuta matokeo. Kwa sababu ni klabu yetu kubwa tunaiamini na kilichokuja kutafuta kimepatikana. Naamini kwamba Mtibwa alikuja labda kwa maelekezo waliokuja nayo, kwa sababu walichokuwa nakifanya sio kucheza mpira, kukamia mpira. Sasa unapokamia mpira ndio kichwa wa kosti, wachezaji kadhaa wamekosti timu kwa ajili ya kutoa, na nafasi ile Simba ameweza kuitumia kutokana na wachezaji ambao wana uwezo na wenye kuelewa kwamba kitu gani tunachokitafuta siku ya leo. Ndio yale magoli matano ameweza kuondoka nayo Mtibwa Sugar.
Kiujumla maamuzi ya referee ulikuwa wewe umeyatafsiri vipi?
Referee kweli alikuwa anayumba, kuna sehemu nyingine ameyumba, kuna penalty ilikuwa ya wazi ile akaweza kuipeta, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba referee ni binadamu. Tutaweza kwamba binadamu yoyote hajakamilika, kwamba na yeye tuweke kwenye fungu ambaye hajakamilika kwenye yale maamuzi aliyoyafanya. Kuna maamuzi mengine kwa kweli unabidi tu refa anakuwa kazidio, lakini kuna maamuzi mengine refa unaona kabisa hii refa amepuyanga. Kwa mfano kama maamuzi yaliyofanyika jana kwa wenzetu, nadhani umeyaona wewe, refa kapuyanga. Yaani ile refa kapuyanga. Na hiki ndio kinachotukosti marefa wetu wa Tanzania hawawezi kwenda mbali kwenda kuonesha uwezo. Tunashindwa hata na nchi zetu jirani, Uganda, Rwanda, wapi wote marefa wanapeleka nje huko kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tunataka marefa wetu wa Tanzania wazidi kuweza kusoma vizuri sheria za mpira ili waweze kufika mbali, kwa sababu huko mbali ndio kuna malipo zaidi kuliko hata hapa. Kwa hiyo unapoenda huko mbele unaenda kuonesha uwezo, na uwezo ukaenda huko bila kuonekana uwezo wako. Na ndio maana kaenda yule mmoja kashindwa karudi. Hiyo ndo tatizo la marefa wa Tanzania.
Okay, approaching ya mpinzani wako leo tumeona shoot on target zilikuwa chache sana, inawezekana hata moja hajapiga on target. Mtibwa alikuja kweli kushinda na ile kadi nyekundu mbili ambazo tumeona zimewaathiri. Nadhani pia zilikuwa zina deserve kuwa zote mbili.
Yani ni kwamba tunachosema ni kwamba ndio uone kwamba Simba ni timu kubwa. Leo Simba imefanya kazi, na kwa beki za Simba zikiwa zimeenea kama vile kwenda kupata hiyo one target inakuwa shida. Inakuwa shida kwa sababu watu wameenea, viungo vimeenea na kila mtu anafanya kazi yake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo timu ikiwa iko bora, yani hakuna timu itakayoweza kuifunga Simba hapa. Kama timu ikiwa iko bora zaidi kama leo, hakuna timu itakayoweza kuifunga Simba hapa.
Sawa sawa, mpinzani wiki hii anaenda kucheza na Club Africain kwenye shirikisho. Ujumbe kwake ni upi? Kitu gani ambacho anatakiwa kizingatie yasijirudie yale yale ambayo yalitokea kwenye klabu bingwa?
Ninachosema ni kwamba waamuzi wale wa Tanzania kule hawapo. Kule kuna waamuzi ambao wana begi kweli kweli ya FIFA na wanatetea kweli uwezo wao. Sasa basi, kwa matokeo haya walioyazoea kucheza na Geita kama vile kule hakuna matokeo hayo. Tunachosema ni kwamba acha inyeshe tuone panapovuja. Baada ya hapo tutajua wapi panavuja. Wana uwezo au ndio ile kwamba, kwa sababu unajua kuna timu inacheza kwa uwezo wa timu na kuna timu inacheza kwa uwezo wa viongozi. Sasa huko ndo tutajua, kwa sababu kule hakuna timu utakayoionga hela au utakayoifanya chochote, kwa sababu yenyewe ina hela. Sijui umeelewa? Yenyewe ina hela. Kwa hiyo inapokuja inakuja kutaka kuongeza hela ambayo anaikimbilia ile kafu. Kwa hiyo pale hakuna mambo ya nani ya mamluki. Pale ni shughuli yako utaifanya ndio itakachokupitisha. Kwa hiyo tutaona kwa nani zaidi Tanzania hapa.
Sawa sawa, asante kwa maoni yako. Jina kwa faida ya mtazamaji.
Mimi naitwa Mudi Nguli au maarufu Mohamed Simba. Yaani Mudi Simba, Mudi Nguli ndio majina yangu hayo. Sawa. Asante sana bwana, natakia kazi njema jamani.
Asante sana kwa maoni yako. Asante sana.
Haya.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.